Mama nini?
Mzima.
Mzima mama nini? Nini mama?
Nimeota ndoto mbaya.
Mama ndoto gani tena hiyo?
Inatisha kweli.
Mama niambie hiyo ndoto. Niambie basi.
Tulale mwanangu. Usiku mwingi nitakuhadisia asubuhi.
Tulale kwanza nitakuhadisia asubuhi.
Shikamoo dana.
Marahaba, mambo.
Poa. Bora afadhali nilipokuona, maana niko na swali hapa la Marcel linanichanganya hata kama la siku ile.
Tu kwa leo hata sina muda ni midai, labda jioni.
Hiyo baadaye nitakuja unisaidie, nishakwama.
Haya poa.
Haya baadaye nitakuja.
Haya. Haya.
Haya, salimie mama.
Haya poa.
Haya.
Mama, jana usiku kuna rafiki yangu alinipigia simu akaniambia kwamba kuna kibarua. Sasa nahisi nimechelewa. Na ndio maana unaona niko hiari sana.
Ah, maki nimeona hiyo kasi yake. Haya, Mungu akutangulie, lakini na mimi hapa namaliza shughuli zangu hapa za kufagia fagia hapa, niende kwenye biashara zangu. Maki niwahi mapema. Biashara yenyewe ngumu sasa hivi.
Basi sawa mama.
Haya, nakutakia mafanikio mazuri mwanangu.
Haya, baadaye.
Na mwanangu, mimi acha basi niende niwahi vikoba.
Mama, sinichoka kwenda kwenye rafiki kama na safari zangu.
Sawa, naelewa. Lakini sasa nitafanyaje na vikoba ndio hivyo, nikifika tu mimi naacha hela narudi.
Bwana mama, mimi na mambo yangu tangu usiku nakwambia wewe. Leo tu ananiambia niende gengeni. Na wewe ukienda sasa mtu anakwenda kurudi. Saa 8 saa 9 hapa ndo narudi. Mimi safari zangu nenda saa ngapi?
Najua kama una mambo yako.
Kwa hiyo
ila naomba unishikie mara moja. Biashara yenyewe si unajua ni asubuhi. Nishikie mamangu. Nikirudi tu mimi nitakupa hela boda boda.
Nakwambiaje, ukijichelewesha utakuta nimepafunga na hapa kwako nimefunga nimeondoka, utajua mwenyewe.
Yaani nikifika hata sikai. Naweka tu hela, naomba, nawaambia nina dharura, narudi zangu.
Nakwambiaje, ukichelewa utakuta nimefunga.
Alafu maneno mengi unaongea kwa sababu unaona ndio ushachukua hela tayari. Maana sasa hivi hata sielewi elewi pale.
Mama, chukua hela yako, unafanya nini?
Ndio hiyo misimu yenu hiyo mibando sijui nini. Unafikiri vizuri?
Basi mama, naomba uende.
Zile nyanya za kwenye tenga naomba uzihamishie kwenye meza. Zifute kwanza, ukiziweka vile vile zinashikana zinaoza.
Haya mama, nimekuona, naomba uende, safari njema. Mimi mzazi wewe kwa kuongea. Mwanamke.
Bimdada, mimi naomba kuongea na wewe.
Kusikiza.
Yaani in short ni hivi. Nimejikuta nafsi yangu imetamani kuwa na wewe. Tena sio kimahusiano tu. Nahitaji nikuoe kabisa. Naomba unielewe.
Uniona tu hapo maneno yote ndio kutoka. Uniona tu kwa mara moja.
Unajua mwenye kuhitaji huwa anafanya vitu vingi sana ili mradi apate anachokihitaji. Kiukweli kwamba nimekufuatilia muda mrefu sana, na nimeshindwa kukumbatia mbuyu. Nimeona bora niuzunguke tu kwa njia rahisi. Ni kweli kwamba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Nakupenda kupita neno nakupenda. Na nahitaji uwe mke wangu kiukweli kabisa.
Nitakujibu. Acha nifikirie then nitakujibu.
Unajua sisi wakubwa. Kwa hiyo mimi nahitaji nikupe muda kweli kama ulivyozungumza. Ulifikirie kwa kina upate jibu. Ila fahamu mimi ndo mumeo mtarajiwa cause nakupenda kupita kiasi. Na umesema ndo 500 ile? Na hiyo change iliyobakia naanza mahali yangu.
Sio mimi nakwambia kweli.
Haya, poa.
Adija. Sasa ndugu yangu.
Kumekucha, yani leo tulii.
Natoka mara moja.
Kumekucha.
Ndio mara moja bwana akanipigia simu.
Kwa hiyo kurudi usiku?
Hapana. Chap kwa haraka.
Haya, ufanyage haraka, mimi peke yangu jamani.
Haya, poa mwaya.
Wai. Mpaka usiku.
Hamna bwana, na wewe kulishika hapa.
Ah, kama mwenzangu hata si. Ah, haya wai.
Shoga leo umepatikana leo.
Karibu shoga yangu.
Uvokuwa upendi kuosha vyombo imekuwaje leo?
Yaani kazi ya kupika ndo naipenda, kazi hizi zina wenyewe mwenzangu.
Ila wewe kwa uvivu ndio maana hata lile swali la masa lilokuletea ukalishindwa.
Wewe nao unachanganya mada Martha na mimi wapi na wapi?
Ah, mbona Dana liliweza?
Hata yeye ina chembe chembe za elimu, mimi na elimu wapi na wapi? Hata kidogo si.
Ah, usitake
Elimu ina wenyewe shoga yangu mwenzangu. Aka.
Ah, na yenyewe wapi wewe naye mvivu mvivu tu wewe na uvioshe.
Ah, nisaidie basi.
Ah, kwa samani hata sikusaidii na vyombo vyote hii unavyoosha kiuvivu. Wewe osha tu.
Hata kusuuza shoga yangu, shoga kazi.
Unakuja kwetu kama mgeni rasmi, usaidie hata kazi moja, nisaidie shoga yangu. Unajifanya kukataa sasa sitaki.
Ah, mimi dada kicheko bana ujue.
Ah, jichekeshe tu hivyo hivyo lakini vyombo ndio vioshe.
Za huko.
Sawa tu.
Nikuja na gari.
Ai, sina hata jipya shoga yangu. Wewe kwanza osha vyombo hapa ndio stories zitaenda vizuri. Mimi hapo naonaje sijui mwenzako.
Ndio hivyo rafiki yangu. Brian anataka kuleta barua nyumbani.
Sasa hapo tatizo liko wapi mamangu?
Shida ipo. Haya, kama Brian anataka kuleta barua, yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Pia bado chuo sijamaliza, inakuwaje?
Mimi sijaona tatizo kabisa. Mimi sijaona kabisa tatizo.
Kwa hiyo shoga yangu ananishauri niolewe.
Mimi nilikuwa naona hivi, ongea naye. Akishindikani kitu. Mimi bwana kuna 1 2 3. Kuna chuo, masuala barua au hivi na hivi. Mbona jambo simple tu mnaelewana?
Ndiyo nitakubali ndoa, lakini acha kwanza nimalize chuo ndo tutajua kila kitu.
Au makubaliano yenu.
Ndio hivyo rafiki yangu.
Kama nakuona.
Nasla, mimi sio sababu ya kurudia chochote. Na mimi nahitaji nikusikie wewe, kwa sababu mimi nishamaliza kila kitu.
Sawa, nimekuelewa.
Are you serious?
Yeah. Nimekuelewa.
Usinifanye nichanganyikiwe.
Aha. Kweli nimekuelewa.
Nasla, naomba nikukisi.
Poa.
Asante sana Nasla. Na kuahidi nitakuonyesha chochote unachokihitaji katika mapenzi.
Poa, baadaye basi.
Okay.
Sasa bwana, sio kwa kufumuka huko, umefumuka yani hilo.
Ah. Hamna bwana, kawaida. Vipi?
Fresh maisha.
Safi mambo.
Bwana. Ibra, huyu sister yangu kishule shule.
Naona umefanana naye.
Yaani kishule shule.
Kishule shule? Ah, na hivyo mmezoeana hivyo hivyo kishule shule mmefanana.
Kishule shule. Ah, wewe bwana, dadangu kishule shule bwana.
Wewe mambo.
Ah, safi kwema.
Wema eh?
Ndugu yangu.
Eh?
Yaani tangu nilivyofeli yani form 4.
Eh. Eh.
Sijaendelea tena na masomo mpaka leo.
Jamani.
Yaani hivi ninavyokuambia yani natoka na mshikaji wangu huko kibaruani. Yaani zege sasa hivi limenikolea vibaya.
Wewe kacha uache mambo yako.
Vipi Zena yupo Zena?
Tena yupo nipo naye.
Halo, aisee miaka mingi sana.
Mm. Wewe pia ndio umepotea, si tupo nje umeshimisha hapa na pale.
Ndani miaka mingi, miaka mingi sana. Vipi mumeo vipi? Hauna mtoto?
Ah.
Eh?
Ah, bado.
Hata kuolewa hujaolewa?
Ndio nataka niolewe ila nikaribia nitakutaarifu, nipe namba yako nitakucheki.
0715 59 61 35.
Ah.
Sema usisahau ukionana na Zena usisahau kumpa taarifa zangu kwamba namsalimia.
Poa, na nitampa namba yako kabisa.
Au sio?
Basi poa.
Basi haina shida bwana Nasra.
Ah, bye.
Mama, naona unaandaa hapo.
Mwanangu ndo naandaa chakula cha jioni. Bila kuandaa saizi wafikia nitaandaa saa ngapi?
Basi sawa mama.
Na wewe mbona leo umechelewa kurudi?
Mama, yaani usafiri unasumbua sana. Usafiri ni wa taabu mno.
Leo kulikuwa na foleni kubwa.
Ndio. Hata hivyo mama, nina furaha sana kwa siku ya leo.
Furaha ipi hiyo tena mwanangu?
Yaani sijatarajia kabisa. Nimekutana na rafiki yangu kipenzi sana ambaye nilikuwa nasoma naye tangu sekondari. Anaitwa Nasra Kazembe.
Nani?
Nasra Kazembe.
Masikio yangu. Nani?
Kwani vipi?
Umesema nani?
Amenipa habari njema.
Ipi hiyo tena? Unataka kumuoa?
Amna mama.
Ndio habari njema tunazozijua mimi.
Anatarajia kutolewa barua ili afunge ndoa. Alafu isitoshe sasa hivi yuko chuo.
Unaenda kufunga ndoa?
Yuko chuo. Da, yani nimefurahi sana. Alafu isitoshe namuomba Mungu yani
Afanyaje?
ampe afya njema. Na amjalie katika maisha yake.
Wewe endelea kukaa tu na wafurahia wenzio. Sijui na wewe wenzako watakufurahia lini?
Mama, nafasi yangu bado itakapofika basi utaona tu mwenyewe maandalizi yake.
Lini mwanangu?
Okay. Usijali kuhusu hilo, sawa?
Ah.
Mimi nitalimaliza kwa sababu lipo ndani ya uwezo wangu. Sawa? Ondoa shaka, ondoa hofu. Hilo naweza kufanya. Labda kama kuna jingine.
Wala hamna.
Kweli? Basi ondoa shaka kwenye hilo.
Haya, mimi naenda.
Jalize kabisa.
Nasra Kazembe.
Nasra Kazembe. Nasra Kazembe. Hautaolewa. Kuanzia sasa, sasa hivi nakuita uje kwangu. Uje kwangu.
Ya Rabbi mwanangu. Mwanangu jamani, mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu jamani. Jamani mwanangu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Nasra. Mwanangu jamani. Jamani mwanangu. Mwanangu. Jamani mwanangu. Jamani mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu, mwanangu Nasra. Nasra wangu umeniacha.
Basi ni mipango ya Mungu.
Mwanangu umeniacha. Mwanangu umeniacha jamani. Nangu.
Pole, ni mipango ya Mungu hiyo.
Jamani mwanangu. Mwanangu umeniacha jamani. Mwanangu umeniacha. Umeniacha nangu. Nangu umeniacha jamani.
Usiseme hivyo, mbele yake nyuma yetu.
Mwanangu mimi nitabaki na nani mimi? Mwanangu.
Jamani
Nyumbani kwangu. Siku zote ulikuwa wapi? Hujawahi kuja nyumbani kwangu hata siku moja.
Sawa, kwani mimi kwani aliokufa si mwanangu au?
Mwanao, siku zote ulikuwa wapi? Toka nyumbani kwangu dada. Dada, toka nyumbani kwangu, sikutaki. Naomba utoke. Naomba utoke dadangu. Siku zote ulikuwa wapi mpaka leo unaanza kulia mwanao? Naomba utoke, sikutaki ndani ya nyumba yangu. Toka dadangu, toka, sikutaki. Wewe sio ndugu yangu. Wewe sio ndugu yangu. Siku zote ulikuwa wapi? Naomba uniache nizike mwanangu mimi mwenyewe.
Nimekuja kwenye msiba mwanangu.
Naomba uniache. Naomba uende. Mimi sitaki msaada wako. Sitaki chochote.
Niende nimekuja msibani. Mimi nimekuja msibani.
Sitaki, toka.
Kwani aliokufa ni mwanangu?
Mwanao, miaka yote ulikuwa wapi? Ulishaikuja kwangu?
Haya, achana naye, mimi nimekuja kumzika mtoto wangu.
Sihitaji msaada wako, toka.
Sasa unanisikilizaje?
Toka kwangu, toka kwangu, sitaki.
Sasa
Naomba uende, naomba uende. Sitaki.
naendaje?
Sitaki mimi jamani, sitaki.
Hebu sikilizane, hebu
Mjomba.
Niondoke, nitakuja kuzika.
Dada, naomba utoke nyumbani.
sikize. Hebu kwanza naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize kwanza. Mimi nasema hivi.
Tupo kwa watu hapa, mimi taratibu ya mama, si aibu. Yaani nachosema kwamba yule mtoto leo hii hazikwe.
Unang'ang'ania nini? Leo ndio itakuwa mara kwanza kwa msiba huu kucheleweshwa kuzikwa. Mwanangu azikwi leo.
Na mimi nasema kwamba mimi ndio mjomba wenu.
Ndio nishasema.
Nakwambia hivi leo hazikwe, alazwi hapa, alazwi toka asubuhi mnamlazia nini?
Leo
Atakacholazwa kitu gani?
mimi sina mjomba wenu. Mimi sina mjomba wenu.
Sawa mjomba, wewe ni mjomba, lakini mimi nacho kwani mimi sina haki ya kuongea?
Sasa mimi ndio top. Mimi ndio top, mimi ndio top. Nyinyi wote watoto wa dada yangu.
Sawa, mimi sina haki ya kuongea.
Mama, lakini mbona unakuwa mbishi?
Kwani hao uko na hao?
Nasema mimi ndio top. Mimi ndio top.
Mimi ndo ninamalizia. Dada, mimi hapa kwenye msiba wangu mwanangu, mimi sikutaki. Niache nilie mimi mwenyewe. Huyu ni mtoto wangu mimi, sio wako wewe.
Nasema hivi mjomba, mimi ndio imani nimezungumza, mimi ndio top katika familia hii. Nyinyi wote ni watoto wa marehemu dada yangu. Kwa hiyo mimi ndio top. Nasema hapa wewe uingie ndani na wewe urudi ndani, tutajua baadaye. Lakini kuzika kwa muda huu umeisha, kuzika itakuwa kesho. Nafikiri nimemaliza.
Sasa mjomba nao unaongea kesho vipi? Na yule mtu mtoto yule kafa saa ngapi? Inabidi leo hii azikwe.
Mimi mjomba wako sio mjomba wako.
Mwanangu azikwi leo.
Mimi mjomba wako sio mjomba wako.
Mwanangu azikwi leo.
Sasa sizikwe leo, akazikwe lini? Kwani nani msiba unalalaga?
Nasema hivi, narudia tena, narudia tena, narudia tena.
Unalalaga msiba?
Acha kama
Narudia tena. Mimi mjomba wenu sio mjomba wenu.
ni mjomba.
Mimi nilishazungumza. Sasa wewe kama unanikataa mimi, basi wewe nikatae.
Yaani nakubali tu kwa vile mjomba.
Hivi mama, kweli ni vitu vya kushangaza na kustaajabisha kwa yale niliyoyaona na kuyasikia pale msibani mama. Mama, nataka kujua ukweli. Nahitaji kujua ukweli mama.
Ukweli upi?
Hivi wewe na mamdogo mna matatizo gani mama? Mna ugomvi gani mkubwa ambao unafanya wewe na mamdogo msielewane?
Hamna tatizo lolote.
Na kwa nini ulinificha kwamba wewe hauna ndugu mama? Eh? Na kwa nini ulinificha kwamba mimi na sio ndugu yangu mama? Eh? Kwa nini hujawahi kuniambia kwamba mimi nani ndugu yangu mama? Ikiwa na imeanza kumfahamu mimi tangu ninasoma mama. Eh? Hapa kunaonekana kuna tatizo mama.
Kacha, nimekwambia hakuna tatizo. Mbona unielewi mwanangu eh?
Hapana mama, usinifiche. Mimi sio kipofu nisioona na kiziwi nisiosikia mama. Mpaka umri niliokuwa nao mama, mimi naelewa kila kitu.
Nimekwambia hakuna tatizo lolote. Mbona unapenda kunielewa?
Sasa sikia mama, ingawa unanificha, lakini tambua, siku nikija kujua wewe ndio chanzo cha matatizo haya yote yanayotokea, nitakuchukia tena, nitakuchukia.
Matatizo. Njoo. Niambie matatizo yapi? Hicho chanzo unachotaka kujua wewe cha matatizo, chanzo chipi? Kipi? Hivi unataka uniambie Kacha, yaani wewe unaamini watu kuliko ni mimi. Mimi si mama yako. Eh? Mimi si mama yako. Nimekubeba tumboni miezi 9. Mpaka nimekuleta duniani, mpaka umri huo leo uliofikia. Kweli mimi ningekuwa mchawi mama yako, si ningekuanza ningekuwa. Eh? Si ningekuua mwanangu. Kwa hiyo wewe unawaamini watu kuliko ni mimi.
Naomba uniambie unaamini watu kuliko mimi mama yako? Kama unaamini wale, haya.
Usiku sasa hivi vipi?
Nasra yuko wapi?
Mama Nasra.
Ndio.
Nasra amefariki mama.
Nimemuona hapa mwanangu. Amekaa hapa. Nasra hajafa.
Mama.
Nasra hajafa.
Mama bwana Nasra amefariki, achana na mawazo, ndoto tu hizo.
Nasra hapa. Nimemuona mwanangu amekaa hapa.
Mama, ndoto tu hizi, ndoto tu.
Mwanangu. Nimemuona hapa mwanangu. Oh, jamani mwanangu.
Basi mama yangu, basi njoo. Basi mama, basi.
Afu mtoto wewe? Wewe? Haya, mwambie mchumba wako basi aje akuoe. Mwambie, mpigie hata simu, mwandikie sio barua, sio yenyewe, mwandikie aje akuoe. Si upo hapa? Upo na mimi. Mwambie aje akuoe. Haje mshenga tayari nipo, shehe nipo, mpokea mahari nipo, ambazo hata hizo pesa nikizipata zitanisaidia vizuri kununua hayo majini kuyaweka ndani ili yaweze kunisaidia kazi yangu. Upo nyonyo? Wewe unisikia? Eti mama, mimi siutaki uchawi, siutaki uchawi, siutaki uchawi. Leo anakifanya nini? Anakifanya nini huyo mamako? Hivi hajui kama uchawi dili? Hajui kabisa? Basi uchawi dili. Yaani mimi hapa nanufaika kweli kweli kama hujui. Kama leo hapa wewe nimekutoa mwanae huko ndani, mwenye hata hajui. Analia. Mimi namwangalia, hata simmaliza angejua. Hata singeendelea kulia. Yaani kusikitikia kweli. Yaani ninavyokuona hivi yani najisikia raha. Yaani nimekupata kabisa. Yaani nimekutabikia yani siku muda mrefu nilikuwa nasema hivi mtoto mimi nitampataje pataje huyu? Lakini Mungu leo nimekupata. Tata uendelee kwa humu ndani. Mpaka wewe mchumba wako mpigie simu, si utajua aje akuoe. Upo nyonyo? Wewe upo? Na utaendelea ndani kukaa miaka yako yote. Una adabu.
Umetoka kufanya nini tena kwangu?
Naenda kunywa maji.
Kunywa maji?
Ndio.
Hamna ulichokiona?
Sijaona kitu.
Kweli?
Ndio.
Nitanie.
Ah, mamdogo. Ujio wangu mkubwa ni kutaka kujua. Kwanza kabisa nashukuru kwa kutambua kwamba wewe ni mama yangu. Na pili, nahitaji kujua ukweli. Hivi una ugomvi gani kati ya wewe na mama yangu?
Ina maana siku zote hizo hujawahi kuelewa na wala kujua ni kitu gani ambacho tunagombania mimi na mamako.
Laiti ningejua mamdogo, nisingetoka huko kukanyaga hapa kwako. Ni vitu vya kushangaza na kustaajabisha mamdogo, kwa vile nilivyoviona siku ya msiba. Sikuwahi kufikiria kwamba wewe ni mama yangu, na sikuwahi kufikiria kwamba na atakuwa mimi ni ndugu yangu.
Sasa kwa kuwa wewe unataka kujua ukweli na umenifuata, naona bora nikueleze. Yule mimi ni dadangu, baba mmoja mama mmoja. Amezaliwa yeye na ndio nikazaliwa mimi. Ugomvi wangu mimi na yeye, mimi nilikuwa na mtoto kabla ya Nasra. Umenielewa? Yule mtoto alikufa kifo cha utata kama hiki hiki alichokufa Nasra. Na baada ya kuzunguka nikabaini kwamba mchezo huo anaofanya ni dada yangu.
Unataka kuniambia mama yangu mimi?
Ndio. Huyo huyo. Na ndio maana mpaka sasa hivi hiki kifo cha Naa kilichotokea, nataka nijue uwafaka wake ni nini. Nataka nijue muafaka wake ni nini, na ndio maana sitaki kumzika mwanangu mpaka nijue. Siwezi kukubali kila siku mimi ninazika watoto tu. Kwa kosa gani hasa nililomtendea?
Mamdogo, hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nikifahamu, na ndio maana nikazungumza wazi kuwa katika familia yenu kuna ukweli ambao umejificha. Sasa basi, nashukuru mamdogo kwa kuniambia ukweli.
Yaani nimechoka. Nimechoka na nitahakikisha najua mwafaka wake ni nini.
Aya, asante mamdogo, acha mimi niende, ila nitakuja kukutembelea panapo majaliwa.
Sawa.
Nimeitikia wito.
Mwalimu, kuna shida
Naam. Shida gani tena?
na rafiki yangu, yani na mama yangu, ana mtoto mkubwa tu binti, ambaye mimi ni rafiki yangu, amefariki ghafla. Sasa siku mbili hizi mimi nikalala pale msibani, nimelala na mama. Usiku akaanza kuweweseka. Huyo mama anaita na ambaye ndio rafiki yangu. Na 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 mimi nikaamka usiku sana. Ikabidi nimstue mama. Nimwamshe. Nilivyomwamsha akaanza kusema, na yuko wapi? Ananiuliza mimi. Nikamwambia mama, na amefariki. Hapana, mwanangu hajafa. Mwanangu hajafa. Akaanza kulia.
Nisikilize nikwambie mwanafunzi wangu. Hiyo kazi inatakiwa ifanyikiwe Kilingeni, sio hapa. Unatakiwa uje Kilingeni au uje nao Kilingeni ili tuweze kuifanya kazi hiyo kwa ufanisi. Kwa maana Kilingeni pale tunaweza tukamuita mwalimu, anaweza akaifanya hiyo kazi ama asiweze, kwa maana hiyo kazi ni ngumu.
Naona ndo umefika, si ndio? Mama,
Ndio.
naona ndo umefika, si ndio? Umemleta, si ndio?
Ndio mama.
Ndo huyu mama wa huyo mtoto.
Ndio.
Mama, ngoja nimuite mwalimu ili yeye aweze kuangalia namna gani ya kukusaidia. Sawa?
Sawa.
Tunatakiwa kumuomba Mungu. Tunatakiwa kufanyaje? Bwana, kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Mchele, soda, chapati, kongoro, tunajiramba mwanzo mwisho. Buchere, buchete, buchere, buchete, buchere, buchete, buchere. Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga. Sema buchere buchete.
Buchere buchete.
Sema buchere buchete.
Buchere buchete.
Mama, kazi yako ni ngumu.
Nisaidie.
Sawa na kusaidia, lakini kwanza kabla ya kukusaidia tunatakiwa kumtanguliza Mungu, sawa?
Sawa.
Kwa maana wao waliofanya wamemtanguliza Mungu, na sisi tunatakiwa kumtanguliza Mungu ili tuweze kupata ushuhuda mzuri, sawa?
Sawa.
Buchere buchete buchere buchete, kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga. Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga. Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Oh, kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga.
Kuna mute mute.
Angalia hapa. Umeona nini?
Nimemwona mwanangu.
Mwana mwanawe yuko kwenye hali gani?
Kama msukule, nisaidie.
Pia kama msukule. Wanadamu wana shida sana. Sasa ulikuwa unataka tumfanyaje?
Nisaidie mwanangu arudi.
Msaidie arudi. Sawa. Sasa kazi hii hatutakiwi kuifanya saizi. Kazi hii tunatakiwa kuifanya usiku, sawa?
Sawa.
Kwa maana wao walioifanya wameifanya usiku, na sisi tunatakiwa kuifanya usiku ili tumrudishe mtoto wako, sawa? Sema buchere buchete.
Buchere buche.
Sema buchere buchete. Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga. Kwa muganga kuna mute mute, kwa muganga. Mama, najua umekuja unataka tuifanye kazi yako vizuri, si ndio?
Ndio.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa ngoja nikuitie mwalimu ili uweze kuongea naye, sawa?
Sawa.
E bwana, kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. E bwana, kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Buchere buchete, buchere buchete, buchere buchete. Sema buchere buchete.
Buchere buchete.
Sema buchere buchete.
Buchere buchete.
Buchere buchete, buchere buchete, buchere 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 buchere.
Swali. Unataka tumrudishe katika hali ya kuwa mwanadamu au tumwache huko kwa aliko?
Kama mwanadamu nisaidie.
Buchere buchete buchere. Buchere buchete buchere buchete. Na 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 na. Buchere buchete buchere buchete buchere buchete buchere buchete. Mkele mchele soda chapati kongoro. Tunajiramba mwanzo mwisho. Mama, mwanao si ndio huyu?
Ndio.
Na unamfahamu huyu? Buchere buchete buchere buchete buchere buchete. Na! Usimwogope. Amerudi katika mazingira ya kibwanadamu.
Bado tumbo langu bibi. Jamani, tumbo langu mimi, jamani, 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 jamani. Jamani, nakufa mie. Jamani.
Brian, vipi? Sababu unashangaa. Brian, vipi? Mbona sikuelewi? Brian, mbona utoto bwana? Brian, vipi? Mbona hivyo? Brian. Brian.
Naomba sitaki kuona mauzauza yako. Wewe marehemu si umekufa?
Brian, acha mambo yako ya kitoto. Bwana njoo bwana, mbona hivyo?
Mimi siji huko, uko mpaka kwenye kifo chako nimehudhuria. Unasema wewe unasema
Kifo changu umekihudhuria wewe.
Mbona unaongea vitu ambavyo sivielewi? Brian.
Nasla, msiba wako mimi nimekuja. Afu niambie wewe mzuka mnataka kunitia mauzauza nyumbani kwetu?
Brian, mimi sielewi vitu unachokiongea. Sawa, kama umeamua kufanya hivyo kitu sawa. Siamua kuongea hivyo vitu ambavyo havieleweki sawa, poa. Mimi naenda. Mimi si nimekufa? Poa. Kwa hiyo mimi natembea mzimu hapa. Haya, mimi naenda.
Kacha mwanangu. Mwanangu kacha.
Mama,
Naumwa mama yako mimi.
pole sana mama.
Mwanangu mimi naumwa.
Pole mama. Lakini mama, haya yote umeyataka wewe.
Mwanangu mimi najutia makosa yangu mimi. Najutia makosa yangu mimi. Mwanangu mimi nilikuwa gizani, mimi nilikuwa sijui niyatendayo.
Pole sana mama. Najua unaumia.
Nachokuomba mwanangu, kaniitie mama yako.
Hivi mama, hivi unavyoona mama mdogo mimi anaweza akanikubalia kweli yeye kuja huku?
Mwanangu atakubali. Mwanangu atakubali tu. Kamwambie dada yako. Dada yako anakuita.
Maana zimekaa siku nyingi. Au bado unazitaka mwenyewe?
Hamna
Ni lini?
Tafumua sasa uje unifumue.
Kwani mbona uko hivyo? Eh? Una nini?
Mama, hapa kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani?
Maana nimeenda kwa Brian kule Kanikimbia na kafunga milango kabisa kuonana na mimi. Marafiki zangu ndo kama hivyo, majirani wananikimbia, watu wananishangaa na kwambia wananikimbia. Hata sielewi kwa nini mama, kwa nini nimekuwa hivyo? Hata hivyo mama, na kuna kauli nilisikia kwa watu, oh, alikufa alikufa. Sasa mimi kama nimekufa, mbona anatembea? Kuna mfu anatembea, kuna mfu anaishi.
Kweli. Yaani tatizo lilikuwepo mwanangu, kulikuwa kuna tatizo lilikuwa limetokea baina yangu mimi na marehemu mamako mkubwa.
Sio gani tena?
Mamako mkubwa alikuweka wewe msukule.
Mimi nilikuwa msukule. Kama sielewi. Kwa hiyo nilikufa nikawa msukule.
Yaani walikuweka msukule wakati bado hawajakufanyia yale mambo yao, na ndio maana mimi nikafight ili niweze kukutoa, na kweli Mwenyezi Mungu kanijalia nimefanikiwa kukutoa ukiwa mzima, bado hawajakuharibu.
Sielewi. Sijui.
Sikiliza nikwambie mwanangu, najua unapata shida sana kwa majirani, hata marafiki zako. Najua tu ipo siku ili jambo lote litaishi. Umenielewa mwanangu? Tuache kama yalivyo, ila nilikuwa nakuomba tu uizoee hii hali, japo ni ngumu sana kuizoea mamangu. Umesikia? Sawa. Umenielewa mwanangu? Aya, kaniletee maji ndani basi.
Nimewaiteni hapa leo, ni siku ya tatu toka ameondoka, tuondokewa na ndugu yetu, mama yetu, wengine dada yenu. Lakini nimeitisha kikao kama desturi yetu na tamaduni zetu za Kitanzania. Baada ya siku ya tatu tunamaliza msiba. Kwa hiyo leo nimekuja kuwaiteni hapa, kuwaekeni sawa, kuwaonyesheni, kuwaelezeni nini ambacho kimetokea au nini ambacho kilichokuwepo. Kikubwa ni kumwombea dua ndugu yetu marehemu wetu aliyotangulia mbele ya haki, kwa sababu sisi wote matarajio yetu tutakwenda katika mgongo wa ardhi. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka niwaelezeni kwamba leo tumevunja tanga rasmi. Kila mtu awajibike kurudi nyumbani kwake kwa mumewe, mwenye majukumu yake kutafuta mazingira, chakula, aende akatafute. Na kingine tunasema tu, mjomba, wewe sasa ndio umebaki na watoto. Mtoto wa marehemu dada yako huyu sasa hivi ni mwanao, lolote litakalokuwa lazima usimamie. Na niombeeni tu, miezi mitatu ya nyuma iliyopita tulibahatika kupata taarifa ambayo haikuwa sahihi, taarifa ambayo ilikuwa ni taarifa ambayo yenye majonzi, lakini ondoeni hofu tu, kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Nasra hajafariki, Nasra yupo, na msimuone kwa sababu si mzukule huko mtaani, ni Nasra mwenyewe. Nasra yupo na yupo hai, na nitaonyesheni, na Nasra yupo hapa, natoka msiba mama yake mkubwa yupo, ile tulimzuia tuasitoke, lakini uelezeni Nasra ni mzima. Na yule Nasra, wewe Nasra, Nasra wewe, hebu njoo huku.
Abe.
Ni yeye, usiogope, ni yeye Nasra, ni binadamu kama binadamu mwingine, naye amezaliwa na mama yake ni huyo. Na bwana, hayo yalopita na kibinadamu ya ulimwengu, lakini hayana nguvu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Sio naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo huyu ni binadamu, ni yule yule Nasra mnamuona, msimuone mtaani mkamtenga mkamkimbia, ni mzima na ana ufahamu wake. Na vile vile nitoe fursa hii tena kusema kama mimi babu wa Nasra, kama kuna yule mchumba wake ambaye aliwahi kumchumbia miezi ile iliyopita ya nyuma, kama mlango huu uko wazi, aje atufikie hapa, afate procedure zote, tutamuozesha na ataenda kwa mume wake. Cha kumalizia niwaambieni tu kwamba kila jambo ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mungu ameamua. Kikubwa tuombeane dua, tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu, marehemu wetu apokelewe salama, amhifadhi Mwenyezi Mungu katika makaburi yaliyokuwa mema. Na kusema hapa, nasema kikao tumekifunga.
Kila mtu apanganyike, mwenye kufunga vilago vyake afunge, arudi nyumbani kwake. Hapa Tanga limekwisha.
Anko, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu Kacha.
Naam mjomba.
Mtoto wangu Kacha tangu kabla ya msiba wa marehemu dadangu alikuwepo hana ukaribu kabisa na mimi. Lakini sasa hivi nilikuwa nahitaji niwe naye karibu yangu mwanangu, na ndio maana nimekuja kwako wewe.
Sawa. Mimi nimekusikia. Na bahati mzuri Kacha yupo. Kacha.
Naam.
Umemsikia mama yako aliposema?
Babu, mimi nimemsikia mama anavyozungumza. Mimi kikubwa nilikuwa nataka niombe radhi.
Sawa sawa.
Niombe radhi kwake, kwa dadangu hapa na hata kwako.
Sawa sawa.
Naomba mnisamehe sana. Yaani naomba unisamehe sana mama mdogo.
Umemsamehe.
Nami pia nimemsamehe. Nimemsamehe mtoto wangu Kacha na hata marehemu dadangu nimemsamehe fi dunia
wa fil akhirah. Naam.
Nimemsamehe kabisa dadangu. Nawe pia mwanangu nakukaribisha tena nyumbani. Hata sisi binadamu huwa tuna makosa. Ni kumuombea tu mwenzetu aliyetangulia, nasi pia tuliobaki tuishi kwa amani, tumalize ugomvi.
Amin, amin, amin.
Hivyo tu.
Na nachokuambia tu bwana Kacha, mama ya bibi yako aliyemzaa mama yako na aliyemzaa mama yako mdogo, bibi yako na mimi tumelala tumbo hili. Nyinyi wote ni wajukuu zangu, watoto wajukuu wa marehemu dada yangu. Kwa hiyo hapa nyumbani mwe mnakuja hapa.
Sawa.
Nasla, wewe unakuja hapa nyumbani hapa. Mimi hapa sasa hivi sina mke hapa. Niko peke yangu, ndio marehemu mke wangu amefariki, niko peke yangu pale. Nasla siku namuona kidogo amekuwa mkubwa mama kidogo mjomba, eh? Nasla siku amekuwa mkubwa mkubwa kidogo, eh. Kwa hiyo mkaribisha hapa, awe nakuja, tuje kusalimiana, tuje kutembeleana, sawa eh? Basi sawa, mimi naona hapa tumemaliza. Inshallah kila jambo Mwenyezi Mungu atataka sema ha.
Ah.